Karibu katika habari za B Sports, habari za michezo ambazo zinaendelea ku happen katika hii hapa story ambayo nimekuletea juu ya usajili wa Okrah Magic ambaye amesajiliwa na kutambulishwa katika uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa sababu hii hapa ni dhahiri shahiri kwamba huyu hapa mchezaji kwa sasa ni mchezaji huru ambaye ataitumikia Yanga kwa kandarasi ya miaka miwili. Bwana mchezaji huyu ametambulishwa muda sio mrefu kupitia akaunti ya Instagram ya Yanga Sports Club wameweza kuposti hii hapa, na ukitembelea pia katika app ya Yanga utaweza kuona video ambayo ilikuwa inaonyesha utambulisho wa Okrah Magic. Bwana huyu hapa ni mchezaji ambaye ameweza kuzungumziwa sana na ameweza kuhusishwa katika posti tofauti tofauti na katika media tofauti tofauti wameweza kuzungumzia kuhusiana na utambulisho wa mchezaji huyu, na mimi pia nimekuletea tetesi za sajili kuhusiana na Okrah. Mara nyingi sana tumekuwa tukizungumzia kwamba mchezaji huyu amesajiliwa katika klabu ya Yanga, lakini tukirejea pia kwa Yanga ambaye ameshuka jana dimbani kuwavaa JKU ambapo alipata ushindi wa jumla ya mabao matano, mabao ambayo yakifungwa na Crispin Ngushi akifunga mabao mawili, lakini pia akifunga Mzize bao moja, lakini pia Kibwana Shomari akifunga bao moja na Sokudu Makudubela akifunga bao moja. Lakini moja kati ya story ambayo kwa sasa inazidi kutrend na kushika hatamu ni hii hapa ya Okrah kusajiliwa katika klabu ya Young Africans ambapo atahudumu kwa muda wa miaka miwili. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa tunatarajia kumpokea huko katika Mapinduzi ambapo anaelekea kwenda kujiunga na timu yake ya sasa ambayo tunazungumzia Da Young Africans ambao kwa sasa wapo katika michezo ambao wanahakikisha wanamaliza katika Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Ina maana kwamba Okrah Magic naye pia ataelekea huko Zanzibar kwenda kujiunga na timu yake kwa ajili ya kuanzia alipowakuta. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni juu ya hizi hapa comment ambazo watu wamekuwa wakikomenti. Comment zimekuwa nyingi sana tofauti tofauti mara baada ya kutambulishwa kwa mchezaji huyu katika ukurasa wa Instagram wa Young Africans. Na kupitisha katika komenti chache ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kuhusiana na mchezaji huyu. Bana, kuna huyu hapa anasema sisi tulimuona mrevi lakini nyie mmeona kinafaa. Lakini kuna huyu hapa anasema hongera sana, naamini mpira wetu utakuwa ni mzuri sana. Lakini kuna huyu hapa anasema sasa na Okrah akiwepo ndani sasa tukikutana nao itakuwa ni mabao 12. Lakini kuna huyu hapa anasema mwendo wa 5-5. Lakini kuna huyu hapa anasema tumeanza na mechi ya kwanza kwa kufunga mabao matano mpaka mechi ya mwisho ya fainali tunashinda mabao matano. Lakini kuna huyu hapa anasema Okrah karibu kwa wananchi, wewe ni mwananchi kabisa. Lakini kuna huyu hapa anasema GSM na Rais wa Yanga Engineer Hersi, hakika mmepiga mwingi. Lakini kuna huyu hapa anasema Yanga mmepigaje hapo. Hizo tu zilikuwa ni baadhi ya comment ambazo nimekuletea ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika update hizi hapa za B Sports ambazo tunahakikisha kwamba tunakuletea ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika upande wa update za michezo. Hakikisha una subscribe, na mimi ni Dio katika B Sports. Bye.